Haya ni maandiko jameni, ni mambo ya Mungu. Kwa hivyo kila jambo sisi tunashukuru Mungu. Sitaki kuwa na mengi sana, lakini nitaomba kuwahadithia kitu kidogo. Baada ya serikali kuwa mamlakani, mwaka mmoja kulikuwa na mambo ya maendeleo inaendelea vizuri, lakini mwishoni mwa mwaka huo kule kwa serikali ya kitaifa kukaanza kuwa na matatizo. Nafikiri kila mmoja wetu hapa anafahamu matatizo hayo yakitatizika kule juu, sisi serikali za huku chini nasi tunatatizika, manake ni watunde wale alafu watugawanyie. Sasa kama hiyo miti huko ikawa inatatizika, sisi pia tukawa tunatatizika. Ndio mnaona mambo ya basari ikawa imetulia miaka kama mwaka mmoja tena, sasa hampati basari, maendeleo yamekwama. Lakini hivi amechaguliwa yule kiongozi mwingine kule serikali za kitaifa, wakati yule alikuwa ni Mheshimiwa Gachagua, lakini wakaona yeye apumzike. Sasa amepumzika, amechukuliwa huyu mwingine anaitwa Kindiki. Wacheni tuombeni hii serikali, na uhakika kule nyuma ambako sasa tumejivuta, sasa tutakuwa tunaenda mbio kuangalia mbele. Poleni, hamujaona maendeleo sana hapa, ni kwa sababu hiyo jameni, hiyo ni sababu ya Kenya nzima, lakini na imani Mheshimiwa gavana wetu Gideon Mung'aro juzi amesema kumekuja mgao wa fedha karibu mara mbili sasa. Nina imani wale ambao wanadai serikali, wale vijana wa kazi kwa vijana, na ile mijengo ama yale maendeleo ambayo yamekwama, nina uhakika wakati huu sasa tutakuwa tunaendelea mbele. Kwa hivyo nilikuwa naona pia niseme hivyo, alafu tuwe tunasafiri pamoja kama jamii. Jambo lingine ni insecurity, yanaanza na mimi pamoja na wewe. Zaidi ya yote, mambo hayo ya utovu wa usalama ni ya national government, ni ya serikali ya kitaifa ambayo ni wazee wa mtaa, wazee wa nyumba kumi wa mtaa, assistant chief, chief na kuendelea huko juu. Sisi yetu hatuingilii moja kwa moja. Kwa hivyo ni vizuri jamii, kama kuna kijana yoyote ambaye anaenda maadili ambayo hayapendezi jamii, mtoe mapema, ndiyo tumrekebishe, ama ndiyo arekebishwe, ndiyo aje awe kuwa mtu wa maana. Tunaweza tukasema tunamficha, tunafanya jambo zuri kwa sababu ni kijana wetu, lakini baada akiwa mkubwa, akiwa amekomaa, ile biashara yake ya utovu wa nidhamu itaenda juu. Kuna vijana wengine wataigiza pale na tutashindwa kudhibiti pale baadaye. Kwa hivyo mimi ninawaomba kwa unyenyekevu machifu kama wako, hiyo ni jukumu yao. Wale vijana ambao watakuwa wanaonekana hawaendi kwa misingi mizuri, wawatafute, wawaelezee, ili wawe watu ambao watatusaidia. Hata mimi mnayeniona hapa, wengi wenu mnanijua mimi nilichaguliwa bila chama, na mimi ndio mmoja ambaye nilikuwa sina fedha na dhahabu. Nyinyi mnajua nilikuwa ninatembea na malapalapa. Sasa kidogo mnaniona ni vizuri, lakini ninamshukuru mamangu na babangu na jamii wakati huo. Kama nilikuwa nimechukua embe ya apple na kwetu hakuna mwembe, babangu na mamangu na jamii wananikanyagia sana, wanasema umepata wapi? Hata nilikuwa nikiwa na shilingi 10, nilielezee shilingi 10 ile niliipata wapi? Nikisema nimepatiwa na mjomba wangu, basi mamangu tutafanya bidii. Siku moja anafunga safari, anasema twende, sijui tunaenda wapi, lakini yule mjomba nimemtaja, anaenda, tukifika hapo anaishika mkono, anamuuliza ulimpatia nini mtoto wako? Na kama nilikuwa nadanganya, basi ile hali ambayo ilikuwa inafanyika ilikuwa si nzuri. Na mimi ninashukuru mkaona kwamba wale ambao tulijitokeza kutafuta kura, mkaona sote tuna mapungufu, kila mmoja mkajua na mapungufu yake, lakini mimi nami mkaona kama mwanadamu nime na mapungufu, lakini nimewaliko kidogo. Ni kwa sababu ya maadili mema ndio mkaniunga mkono. Sasa ninang'ang'ana ujumbe huu ambao umenipatia, na mimi nimempatia jukumu, na mimi nitang'ang'ana naye pale nitakapowezewa, nitawezewa kama kiongozi, kama binadamu. Pale ambapo sitawezewa kama binadamu, tutakuwa pamoja, tuangalie mbinu bora zaidi ya kusafiri pamoja kama jamii. Sitaki kuwa na mengi sana kuwachosha, najua mmechoka sana. Wacha Mwenyezi Mungu wa mbinguni awafariji familia Na mimi baadaye nitasalimia familia pale, alafu nitaonana na familia hapa, alafu kwa unyenyekevu muweze kuniruhusu nikaseme pole yale maeneo mengine jameni, ambayo sijafika. Kwa hayo mengi machache, Mwenyezi Mungu aifariji roho ya mama, aiweke mahali pema.